Karibu tena. Huku serikali ikitangaza kuendelea kujizatiti kukabiliana na uvamizi wa nzige, wakazi katika kaunti ya Kisumu sasa wamegubikwa na hofu baada ya wadudu wanaofanana na nzige kuonekana kwenye mashamba yao kwa wiki mbili sasa. Haya yanajiri huku idadi ya kaunti zilizoathirika na uvamizi wa nzige ikifikia 18, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Katika kijiji cha Kamarawa, eneo bunge la Muhoroni, wakazi wanaonekana kusononeka baada ya wadudu hawa kuonekana kwenye mashamba yao kwa wiki mbili sasa.
Na hizi vitu imejaa kwa mashamba yetu. Tuko na hofu kama tumelima, tumepanda mimea itakufa tena, hizi vidudu itakula yote.
Naibu kamishna wa eneo hilo Eric Wanyonyi akizitaka ngazi zote za serikali kutoa suluhu ya mara moja kwa wadudu hao ambao walionekana kuvizia mimea katika eneo hilo.
Watume watu hapa wakuje kuangalia waone ni aina gani ya wadudu hao ambao wamevamia sehemu hii, kwa sababu itakuwa changamoto kubwa sana ikiwa tutaziacha CNA.
Wakati huo huo, wakulima katika kaunti za Kitui na Kirinyaga pia walikadiria hasara baada ya nzige kuzua uharibifu wa mimea katika kaunti hizo.
Hasara kubwa sana kama 500,000 hivi na mbaazi na mahindi. Sasa imeharibu chakula yote, hata malisho ya ng'ombe ni shida.
Kwa sasa kaunti 18 zimethibitishwa kuwa na uvamizi wa nzige, huku waziri wa kilimo Peter Munya akiahidi kupambana vilivyo na wadudu hao. Laura Otieno, Runinga.